Hapo.
Aha.
Mimi kwa maoni yangu sijajua, inawezekana kama Musa Ndo anaondolewa Young Africans, labda anapewa majukumu mengine.
Ah.
Kwa mfano, nafikiri inawezekana kutokana na tathmini ya kocha mkuu Gamondi, lakini mimi naamini Musa Ndo ana uzoefu mkubwa kuliko Abdulhamid Moalin. Kwa maoni yangu mimi, Abdulhamid Moalin ana uzoefu, lakini sifikiri kama anafikia uzoefu wa Musa Ndo, isipokuwa Abdulhamid Moalin anamzidi Musa Ndo kwa maana ya kufundisha Tanzania. Abdulhamid Moalin ameshafanya kazi kwa muda mrefu hapa Tanzania kuliko Musa Ndo, lakini ukweli ni kwamba kama wanataka kutengeneza soka la vijana, Abdulhamid Moalin anawafaa zaidi Yanga. Kama wanataka kulitanua benchi la ufundi kufanya kazi watoto watatu Gamondi, Musa Ndo pamoja na Abdulhamid Moalin, hiyo inaweza ikawa option nzuri pia. Lakini kama wanataka kumwacha Musa Ndo kabisa, waachane naye alafu wamlete Abdulhamid Moalin, hapo nafikiri kutakuwa kuna shida kidogo, kwa sababu inawezekana labda kama kocha mkuu na msaidizi hazihivi sasa hivi, lakini kwa mantiki ya kuiendeleza timu hawa watu wanatakiwa wafanye kazi kwa pamoja. Musa Ndo, Miguel Gamondi pamoja na Abdulhamid Moalin. Lakini mpaka sasa nafikiri wamemachi vizuri Musa Ndo pamoja na Miguel Gamondi, isipokuwa kumleta kocha mpya, inawezekana Yanga wakawa na mipango